Anayepinga amri ndiyo anaitwa kafiri. Ni nomino hiyo, inageuka kitenzi kinakuwa nomino katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wale ambao kwamba wanapinga amri ya Mwenyezi Mungu kusema kwamba Masihi Isa ni mwana wa Mungu, hao ndio wakawekwa katika kifungu hicho. Endelea.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Wanasemaje? Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Bila shaka. Tulia. Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo. Hili jambo linachukiza kwa nani? Halituchukizi sisi Waislamu, bali jambo hili linamchukiza Allah tabaraka wa taala, halimchukizi mwingine. Kwa nini linamchukiza Mwenyezi Mungu? Ni kitu gani kinataka kutokea mpaka Mwenyezi Mungu achukiwe? Endelea mbele.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
Mbingu ni zinakaribia kutatuka. Kutatuka ni ile hali ya kujitenga, zinakaribia kutengana mbingu kwa sababu ya tamko hilo la kusema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Endelea mbele.
na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande,
Na ardhi pasuke pasuke na milima pia ikatike vipande vipande kwa sababu ya hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto. Kwa tamko hilo tu Mwenyezi Mungu anakuwa na hasira, kwa sababu yeye anajua wazi yeye ni muumbaji wala si mwenye kuzaa, na anapotaka jambo lolote husema kuwa na linakuwa. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anaofanya vitu vyake. 18:4 18
18:4 Qur'ani inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
kitabu cha Qur'ani ndio inasemaje?
Na kiwaonye wale wanaosema,
Na kiwaonye hiki, tulia, na kiwaonye, makusudio ni hii Qur'ani tukufu. Yaani Qur'ani iwaonye wale wanaosema. Wanaosemaje?
na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Endelea. Endelea.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Tulia. Wao hawana elimu juu ya jambo hili, na ni kweli elimu hawana juu ya jambo hili, kwa sababu kwanza hawajautambua utukufu wa Allah tabaraka wa taala, hawajautambua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana wao bado elimu hawanayo. Wanafanyaje kama wana elimu? Endelea mbele.
wao hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
Bali ndiyo.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu.
Tulia. Ndiyo, ni jambo kubwa wanalolisema kwa vinywa vyao. Ni jambo kubwa sana, si kitu kidogo, mpaka mbingu zinakaribia kupasuka na ardhi pamoja na majabali. Unafikiri ni kitu kidogo hichi? Kwa tamko dogo ambalo kwamba wewe unaliona ukilitia kwenye mizani ni tamko tu la kawaida, Mwenyezi Mungu ana mtoto. Unaliona tamko la kawaida, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tamko kubwa sana, kiasi cha kwamba mbingu, ardhi pamoja na majabali yanakaribia kuharibika kabisa. Nafikiri ni kitu kidogo. Alafu ukipanda hapa juu unatangaza tu bila wasiwasi, Yesu mwana wa Mungu, bila wasiwasi wowote. Mbili, haya wanasema si chochote isipokuwa ni uongo tu. Qur'an inasema hivyo, ni uongo, bi maana anamsingizia Mwenyezi Mungu uongo, wanawadanganya watu kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Uongo huu. 2:116 kitabu cha Qur'an mpaka 17.
Sura ya pili
Ndiyo.
216
116, 117.
inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Na makafiri wanasema
Na makafiri wanasema, wanasemaje makafiri?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu.
Endelea. Tulia. Qur'ani inatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaepukana na jambo hilo la kuambiwa kajifanyia mtoto, lakini wale ambao kwamba wanapinga amri zake wanasema huyo Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, na si wengine utawaona wakipanda hapa juu wakitapa, wakijitapa, wakitanua, wakisema eti Mwenyezi Mungu ana mtoto, ila hali wanayosema ni ya uongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatuambia kwamba yeye hana mtoto, hajajifanyia mtoto. Endelea.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini, sio watoto wake.
Ndiyo, ndiyo. Vyote vilivyomo mbinguni na ardhini ni viumbe vyake, na kama itakuwa ni wanadamu, si watoto wake au wanadamu, bali wanabakia pale pale kwamba kwa sababu yeye ni muumbaji, anavyoviumba vinakuwa viumbe vyake, haiwezekani viwe watoto wake. Endelea.
Vyote vinamtii yeye kwa utumwa.
Sawa sawa kabisa. Hii ni Qur'ani. Mbona Qur'ani iko wazi kabisa? 72 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 4. Wakija hapa napenda sana kuitumia hii aya. Wacha tusafishe mazingira kabla hawajapanda hapa, tuwaone vile watakavyoiboronga hii aya. Hizi aya 4 tuone wataziboronga vipi. Wanapenda sana.
72.
Ngoja tusafishe mazingira, tusibe ile shimo kabisa. Endelea.
72 ya kwanza inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Kuanzia aya ya kwanza sura
Sema, imefunuliwa kwangu
Sema imefunuliwa kwangu, yani Mwenyezi Mungu ameniletea wahai kuhusu nini?
ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu,
Likasemaje? Ndiyo. Kundi moja la majini, kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasemaje? Hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Na ni kweli Qur'ani ni ya ajabu sana, na nyingi sana hizo mwalimu, nyingi sana, hatunaweza kuachia nyingi sana, dakika 10, yaani nyingi, kwa sababu nishafundisha humo, ushaelewa.
Bado dakika 10.
Aya zangu nyepesi kufahamika, haina haja niongeze chumvi wala nipunguze, nyepesi. Twende,
inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
naendelea. Hilo kundi moja la majini likasema inaongoza hii Qur'an ambayo ni ajabu, inaongoza katika uongofu, yaani inamuonyesha mtu katika sehemu ambayo kwamba ataiendea iliyo safi, na sehemu hiyo iliyo safi itampelekea yeye aingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo matarajio ya kila mmoja wetu, kwa sababu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Kwa hiyo kundi lile ambalo kwamba lilisoma Qur'ani, wakilisikia Qur'ani na kuifahamu, wakaiamini hiyo Qur'ani, ndio maana wakaifuata. Endelea.
Kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Tumeiamini wala hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, hatamshirikisha Mwenyezi Mungu tena na chochote. Mbona aya safi? Lakini wapo majini ambao kwamba walimshirikisha Mwenyezi Mungu, tutaona huko mbele. Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Endelea. Tulia. Majini wanatoa taarifa walipoisikia Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu ametukuka, kwa sababu wameujua uwezo wa Allah tabaraka wa taala, wamemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana wakasema kwamba huyo Mwenyezi Mungu hajajifanyia mwana. Hawa ni wale majini ambao kwamba walimfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majini wema, kwa sababu katika majini kuna majini wema na majini ambao kwamba si wema, kama vile wanadamu, kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu aviumba viwili viwili. Kukiwa na kibaya lazima kiwe na kizuri, kuwa na kizuri. Na hapa tumekiona kizuri, kibaya tutakiona ama tutakiona. Twende.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu
Ndiyo. Tulia. Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu. Sasa kuna kundi la pili ambalo kwamba ni wapumbavu, hawajielewi, hawajui kitu, hawana elimu juu ya Allah tabaraka wa taala, hawajamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio wakafanyaje?
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Tulia, wakawa wanasema maneno yaliyopitikia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu. Ni wapi hao majini ambao kwamba walikuwa wanazungumzia kuhusiana na Mwenyezi Mungu maneno ambayo yamepindukia mipaka, maneno ambayo kwamba si ya dini, maneno ambayo kwamba hayastahiki kumsemea Allah tabaraka wa taala. Ni wapi hao? Kwanza twende katika mambo ya Walawi 17:7. Tuanzie huko. Hao ndio majini wachafu, mapepo wachafu, tunaanzia huko. Kwa sababu majini wamegawanyika katika pande mbili, japo si mada ya leo, lakini kulingana na mada ya leo lazima wazungumzie, kwa sababu wapo walihusika na matamko hayo pia lazima tuwazungumze, kwa sababu kwenye Qur'an tumeambiwa hao majini wema waliitakidi kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke.
Lakini wale wachafu wataitakidi kwamba Mwenyezi Mungu anaye mtoto. Tutawaona. Endelea.
Aya, mambo ya Walawi
Mambo ya Walawi 17:7.
inasema 17:7, wala hawatatoa tena sadaka zao
Ehe. Wala hawatatoa tena sadaka zao.
kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye washerati nao.
Ndiyo. Ambao tulia, kuna majini ambao kwamba walikuwa wakifanya uasherati na wanadamu. Uasherati ni uzinzi, uzinzi ni sawa na uzinifu. Kama hawa majini walikuwa wanazini na wanadamu, je, hawa majini ni wema? Si tayari wameingia katika kundi la pili ambao ni majini wapumbavu? Hata katika hawa majini mapumbavu walisemaje? 3:11 Marko
Marko
3:11. Hawa majini wapumbavu, sikiza maneno yao waliosema, ambao kwamba ni majini ambao kwamba hayafuati amri ya Mwenyezi Mungu, majini wapotevu.
inasema, na pepo wachafu
Wanasemaje? Na pepo wachafu. Maana ya pepo katika lugha ya Kibibilia ni wale wale majini, ni wale wale majini, lakini hawa ni majini wachafu, majini wachafu ambao kwamba hawafuati amri za Allah tabaraka wa taala. Walisemaje?
kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Ndiyo, wakasemaje? Wasikia maneno hayo? Wale ambao kwamba tumewapata katika Qur'ani walio wasafi wamesema Mwenyezi Mungu ametakasika, hawezi kuwa na mke wala mwana, ambao ni majini wasafi, wajini majini watiifu. Lakini hawa ambao kwamba tunawapata ndani ya kitabu cha Biblia tunaona ni majini wachafu. Tena wamekuja safi tu, kitabu kimesema mapepo wachafu, si wasafi. Kama ingesema wasafi tungeelewa, lakini mapepo wenyewe ni machafu. Kama ni wachafu ndio walikuja na itikadi hii ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, watu wakaenda wakaifuata. 9:30 ilikuwa nimeisahau hiyo mwalimu. 9:30 ilikuwa
9:30 inasema
inasemaje? 9:30 kitabu cha Qur'ani.
9:30 Qur'ani
9:30 Qur'ani. Tuna bezi na Qur'ani, njooni mlipoteze Qur'ani hapa.
inasema,
Tuna bezi hapa hapa kwenye kitabu cha haki.
na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Mwana huyu anasemaje? Uzeri mwana wa Mwenyezi Mungu. Wayahudi hao wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Na Wakristo wanasemaje hawa?
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Kama alivyosema wale mapepo wachafu, Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao,
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao, basi na kuyapima.
pasi na kuyapima.
Ndio maana Qur'an ikasema wanasema uongo hao, kwa sababu wanayaiga.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Ndio hao pepo wachafu wanaiga maneno ya waliokufuru kabla yao, ambao ni hao pepo wachafu waliokuja wakafundisha wao kwamba Yesu eti ni mwana wa Mungu, wakati wale majini wasafi kabisa, majini wasafi wanasema Mwenyezi Mungu ametakasika, hawezi kuwa na mke wala hawezi kuwa na mwana. Lakini hawa kwa sababu wanaiga maneno ya makafiri waliopita kabla, waache waige. Lakini sisi tumekuja hapa kuwafundisha, kuonyesha mwongozo. Yesu alijiitaje? 9:6 Mathayo. 9:6 Mathayo. Yesu alijiitaje? Sikiza hapo.
9
Hiyo hiyo 9:6 hiyo Mathayo. Wala usiwe na shaka nayo.
9:6 Mathayo.
9:6 Mathayo.
Inasema aya 6.
Inasemaje?
Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, amwambia yule mwenye kupoza.
Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu. Tulia, mpate, anamwambia yule mwenye kupoza, mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, kwa sababu alijua yeye ametokana na baba, ambaye baba mwenyewe ni Adamu, na ndio baba wa watu wote. Sisi sote tunakuwa ni wana wa Adamu. Haiwezekani tuseme sisi ni wana wa Mungu, haingii akilini, kwa sababu sisi ni binadamu. Mwanadamu anazaa mwanadamu, na kama ingekuwa hivyo, Mungu akizaa anazaa Mungu. Ama ndio mnamweka hapo, mna itikadi ya kwamba Yesu Mungu? Mkiwa na itikadi hiyo, si tayari mshapata pepo wachafu wao ambao wanawafundisheni, ama hamuoni hapo? Kwa hiyo Yesu alijiita mwana wa Adamu, hakuna chengine. Na Yesu aliitwa majina mengi, lakini Yesu alitambulika kama nabii, akajiita mwana wa Adamu mara zaidi ya 85, zaidi ya mara 85. Yesu Kajiita mwana wa Adamu. Haya majina mengine ya kupewa pewa, majina ya kubandika, majina ya bandia, utakuja utasikia hapa. Majina ya bandia haya yalopewa yaliitwa mara chache kabisa, lakini mwana wa Adamu mara nyingi zaidi, zaidi ya mara 85. Labda niangalie maandiko mawili ya mwisho ili niweze kufunga mada. Ili niweze kufunga mada, niangalie maandiko mawili ya mwisho. Twende katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana. Twende 5:15.
Yohana 5:15 Inasema, yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu alimfanya kuwa mzima.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Kwa sababu hiyo Wayahudi
Ndiyo.
Aya, muda mwalimu, muda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Takbir. Hebu nyosheni mkono tujuane Waislamu kwa wangapi? Takbir. Mada iko wazi kabisa, alhamdulillah. Tena nashukuru mwalimu wangu amepita mapito mazuri kabisa. Mwanzo ameanza kufundisha Qur'ani inasemaje, na huu ndio mwelekeo. Baada ya kufundisha akaelezea akida hii ama mafunzo haya yanatokana kina nani, kila mmoja amesikia. Ni wakati wa kupeana upande wa pili waweze kukaribisha mwalimu ili tumsikie na yeye anafundisha nini kuhusu kwamba je, Yesu ni mwana wa Mungu? Lakini Qur'ani imekuwa wazi, imeweka wazi kwamba Yesu si mwana wa Mungu, ni mwana wa Adamu. Karibu.
Pia nashukuru kwa sababu ya mwalimu wa Kiislamu ametii mwenyekiti kwa kumaliza kwa muda unaofaa. Nami sina budi kumsimamisha mwalimu wangu kwa sababu ni mwalimu tunayemwamini. Mwalimu Omar ndio atasimamisha mada hii bila kupoteza wakati. Moja kwa moja fahamisha watu na mkutano wote kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kweli kweli. Karibu.
Haya, asante sana. Asante sana mwenyekiti. Asante sana pia kwa wale wenye kusikiliza. Mwalimu ameongea mengi ambayo kwa akili zake ama kwa mfumo wa dini yake ama anaweza sema pia kwa mfumo wa jinsi anavyoelewa, ameelewa ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Lakini mada ya leo ilikuwa inasema, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Sasa nilivyokuwa nimekaa pale, nilichokuwa nikitegemea ni kimoja tu. Nilikuwa nategemea pengine atatoa aya iseme Yesu si mwana wa Mungu. Hiyo sikuisikia. Alichokifanya, ameanza tu kupiga porojo. Oh, mapepo. Haya, akatoka kwa mapepo. Oh, wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Haya, huyo Mungu mke wake sijui nani. Hayo malalamishi yake yaliyokuwa ni malalamishi tu. Hebu nimwangalie dakika moja, mbili, tatu. Baada ya hapo niwaeleze Wakristo na Waislamu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na zaidi ya yote mkaweze kuupata uzima wa milele. Haraka haraka amesema ya kwamba Yesu ni mwana wa Adamu, Yesu si mwana wa Mungu. Mathayo 16:13 na kukaranga, sikiza hiyo.
Mathayo 16:13.
Mathayo 16:13 inasemaje?
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Basi Yesu safi akawaambiaje? Yaani yule shehe anauliza mwana wa Adamu ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji,
Huyu shehe akasema ni mwana wa Adamu tu. Endelea.
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Wengine wakasema Eliya. Safi. Au mmojawapo manabii.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, nyinyi mnasema mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu.
Petro akasemaje? Wewe ndiwe Kristo, mwana wa nani? Mwana wa nani? Naona maneno haya. Kwa hivyo mwana wa Adamu ndiye huyo huyo mwana wa Mungu. Wewe jinsi ulivyo, hata wewe shehe unayeniangalia, wewe ni mwana wa Mungu. Hiyo nitakufundisha leo. Wacha Yesu, hata wewe ni mwana wa Mungu.
Hiyo utaipata leo. Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, mwana wa Adam, ndiye mwana wa Mungu. Basi 601.
601 Qur'ani inasema
601. Ngoja kidogo. Simamisha dakika zangu kidogo mwenyekiti. Naona watu wanafanya vituko pale sijui nini. Hebu
Sawa, Waislamu tuwe makini inshallah. Hiyo ndio hali waliokuwa nayo. Kwa hivyo msio na wasiwasi, madhali mafunzo ameshapita, msio na wasiwasi. Tuwe makini, tusikize maandiko. Wacha tumsikie hoja zake anazozungumza. Walimu wako pale wanamchunguza, walimu wako pale tena wa kuaminika kabisa, na wote wanamchunguza. Msiwe na wasiwasi, tuomba kauli zenu zitulie.
asante sana. 601. Hiyo ukiona hivyo ujue ni dozi inaingia. 601.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye ndiye Mungu wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Wala unasikia? Hawa wanasema inawezekanaje Mungu ana mwana wakati huyo Mungu hana mke? Yaani kwa akili zao hawa, ili mtu awe na mwana lazima awe na mke. Sasa ukija njoo ujibu swali hii 18:50 Qur'an.
Nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Twende. Kwa sababu
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu?
Tulia. Unaona shetani hapa napo anaonekana ana kizazi. Sasa mkija mtueleze hiki kizazi cha shetani, mke wa shetani nani? Maana mnasema ili mtu awe na mwana lazima awe na mke, ndivyo mnavyosema. Sasa mkija mtueleze shetani hapa ana kizazi, ukija tueleze mke wake nani? Wewe unadandia gari na hata haijasimama. Wewe vipi? Hawa ndugu zetu vipi? 18:87 mpaka 90 ameitoa hiyo. Mimi nakukaranga tu pole pole.
18
87 mpaka 90, soma hiyo.
Akasema amma 18:87 akasema amma na yule mwenye kuamini
Anza 88. 18 80 19 exactly.
ni 19 18 19:88
19. Very good, asante sana.
inasema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Na makafiri husema, tulia pale pale. Wanasema makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Sasa kwa akili zake akasema hawa wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu ni makafiri. Sasa ngoja nikufundishe kitu. Wacha nikuonyeshe makafiri ni nani. 489.
489
489 Qur'an. Nani kafiri?
489 Qur'ani
489 Qur'an, haraka haraka.
inasema hivi, wanataka makafiri wa Kiarabu, wa Kiarabu, wa Kiarabu, wa Kiarabu.
Asante. Wakina nani? Makafiri wakina nani? Makafiri wakina nani? Makafiri wakina nani? Tosheka hapo. Kwa hivyo makafiri wa Arabu, hawa ndio makafiri. Hawa ndio waliosema Yesu amejifanyia mtoto. Sisi tunasema tena, sio sisi tunasema. Sisi hatusemi Yesu amejifanyia, Mungu amejifanyia mtoto. Mungu mwenyewe ndiye anasema. Anasema wapi msomaji?
Naam.
Wapatie Yohana 10, Mathayo 3:16. Soma hiyo.
Mathayo 3:16.
Wapatie hiyo.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Naye Yesu Twende. Safi. Ikasemaje? Nini? Nani? Tosheka hapo. Mungu ndiye alisema, sio sisi. Mungu ndiye alisema huyu ni mwanangu, sio sisi ati tumejifanyia. Hiyo ni yako. Rudi ile pale pale 19:88 mpaka 90. Kuna kitu ameweka pale, nataka nimsafishe.
19
Naona Sasaka anaandika andika, tunakungoja.
inasema hivi,
Andika, tunakungoja, soma hiyo.
na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ehe.
Bila shaka mmelete jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Safi. Ehe.
Zinakaribia mbingu kutatuka
Unasikia vile wanasema? Wanasema makafiri wanasema unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, mbingu zinatatuka, endelea,
na ardhi kupasuka.
na ardhi nayo inapasuka. Sikiza vizuri. Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, mbingu zinatatuka na ardhi inapasuka. Haya, nataka niwaulize swali moja tu nyinyi Waislamu. Haya, Yesu ni mwana wa Mungu, wapi mbingu zimetatuka? Zimetatuka wapi? Zimetatuka wapi? Haya, zimepasuka wapi? Hiyo yaweza kuwa pengine ni maneno yangu, Hebu tumuulize Mungu. Je, tunamuuliza Mungu, mwanadamu kwa kutamka kwake Yesu ni mwana wa Mungu, anaweza kupasua mbingu? Anaweza kutatua milima kama jinsi wanasema? Sikiza mpya hiyo 17:37 Qur'an, soma hiyo 17:37 Qur'an, sikiza hiyo.
17 17:37. Wala usitembee, usiende katika ardhi kwa maringo, hakika wewe huwezi kuipasua ardhi,
Wala usitembee, usiende katika ardhi safi. Hakika nyinyi mashehe nyinyi hamwezi kuipasua ardhi. Twende.
wala huwezi kufikia urefu wa milima.
Unasikia maneno haya? Ardhi huwezi kupasua wala milima huwezi kuifikia. Sasa ukisema ati nikisema Yesu ni mwana wa Mungu ardhi inapasuka, na Mungu anasema hakuna mwanadamu anaweza kupasua ardhi wala kuifikia milima. Kwa hivyo Mungu hapa karuhusu watu waseme Yesu ni mwana wa Mungu. Nyinyi mnakuja kudanganya danganya watu hapa. Unaona sasa? Haya ndio maneno ya watu kusikiliza. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Nataka tusimamishe mada wa Kristo. Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu si mwana wa Mungu? Haraka haraka. 7:189 Qur'an. Tunasimamisha mada sasa. Hiyo ilikuwa tunakatakata kidogo ili tuwaambie zile ni porojo tu, alafu tunamgoja Sasaka. Soma. 189.
7:189. Yeye ndiye aliyekuumbeni katika nafsi moja, na katika nafsi hiyo amewaumba wake wao, ili kila mwanaume apate utulivu kwake.
Tulia. Unaona sasa? Ndugu zetu Waislamu, tunataka tuwaeleze kitu kimoja. Tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, hatumaanishi ya kwamba Mungu ako na mke ndio Yesu kapatikana. Tunaelewana? Kuna wana mara mbili. Wewe piga takbiri, nitakukamata tu. Kuna wana mara mbili. Kuna wana mara mbili katika hii dunia. Haimaanishi Mungu ako na mke ndio Yesu kapatikana. Kuna wana mara mbili katika hii dunia. Wana wa kwanza ni huu. Chekeni tu, wana wa kwanza ndio huu. Ya kwamba mwanamke anakutana na mwanaume anazaa mtoto. Akizaliwa yule mtoto, yule mtoto aliyezaliwa na yule mama wanaitana mama na huyu anamuita mwanao. Huyo ndio wana wa kwanza. Na sio huu wana wa Yesu. Nitakuonyesha wana wa Yesu ni upi sasa. 33:6 Qur'an.
33
33:6 Qur'an.
Inasema 33:6, nabii ana haki zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao.
33:6 Qur'an. Safi.
Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao, seuze mali na wakeze ni mama zao.
Safi. Na wakeze Unasikia hapo? Wakeze mtume mama zenu. Sasa tunawauliza, ikiwa wakeze mtume Bi Khadija, Bi Fatma ni mama zenu nyinyi, hawa wakeze mtume wamewazaa nyinyi? Wamewazaa? Hawajawazaa. Nyinyi mnamuita mama kwa njia ya heshima, sio ati wamewazaa. Hawa vipi? Ati mimi nikimuona mama pale nikisema shikamoo mama, ati yule mama mpaka hawa amenizaa. Akiniambia mwanangu, basi mpaka hawa amenizaa. Hawa mpaka lugha pia tuwafundishe hawa. Yaani Kiswahili pia hawajui. Hii ni heshima tu peke yake. Sura ya pili 116. So sikiza hiyo.
2:116.
Sikiza hiyo 2:116.
Inasema aya, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Unasikia sasa hapa? Sasa hapa ni aya yao jinsi walivyoiweka. Lakini wakakaa wakasema hii aya hii tumeiweka, lakini tumeiweka kuna kitu hapa hatujaelewa. Baada hapa kuna kitu hatujaelewa. Allah akawarekebisha. Soma sherehe yake.
Wakristo wanadai kuwa
Wakristo wanadai kuwa
wanamwita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao. Lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adam pia ameitwa mwana wa Mungu. Na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Endelea.
Tazama Luka 3:38. Hapana shaka kuwa
Sikiza hapa. Hapana shaka kuwa wana huu
uwana huu ni wa huruma na mapenzi tu.
Nasikia Qur'ani inasema hapana shaka kuwa wana wa Yesu ni wana wa huruma na mapenzi peke yake. Si ndio tunawafundisha, mbona mnakataa sasa? Wana wa Yesu ni wana wa huruma na mapenzi. Hatuseme wana wa Yesu sijui mamake Yesu ati anajua Ni wana wa huruma na mapenzi peke yake. Hii ni Qur'ani, njoo pinge. Hii ni Qur'ani kwa wazi. Sasa ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu, wewe unapinga Qur'ani. Na anayepinga Qur'ani kulingana na sura ya 4 aya 136 Qur'ani, mtu huyo siku za mwisho motoni. Kwa hivyo wale mashehe kwa itikadi yao ni watu wa motoni, na hatutaki iende hivyo. Kwa hivyo tuwafundishe ili waelewe. Sasa sikizeni hii. Nimemsahau jina lake. 31:16 Qur'an. Ukija rekebisha hii. Hii 31:16 ukija rekebisha hii.
31
Sikiza hiyo mpya, hujawahi sikia sasa ka. Sikiza hiyo 31:16 Qur'an mpya hii, sikiza hiyo.
inasema, ewe mwanangu.
Sikiza hiyo, imetulia hivyo. Huyo ni Allah. Anasema ewe mwanangu, akiwa mbinguni. Kila mwanadamu anayemuona hapa anasema ewe mwanangu. Sasa nyinyi mnashangaa Yesu mwana wa Mungu, wakati Allah kila kiumbe katika dunia anakitambua kama mwanawe. Na ngoja sasaka akija apitie hiyo aya, niona ataipasua vipi. Alafu nimgoje dakika 10 zijazo. Mungu akiwa juu mbinguni anasema ewe mwanangu. Kwa hivyo kila kiumbe ni mtoto wa Mungu. Ndio maana nikasema sio Yesu peke yake ni mtoto wa Mungu, hata wewe pia ni mtoto wa Mungu. Ila tu kwa Yesu ni mtoto wa Mungu zaidi. Kuna kitu kidogo pale, Mhubiri 7:20.
Mhubiri 7:20 inaitwa Ecclesiastes.
Mhubiri 7:20.
Inasema hivi, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Twende, inasemaje? Unasikia hapo? Kila mwanadamu katika hii dunia ni mtu wa kufanya dhambi. Lakini hapa kwa Yesu, Yesu hana dhambi. Na kwa sababu hebu 8:44 Yohana.
8:44.
Yesu ana dhambi ama hana dhambi?
8:44 Yohana 8:44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Yohana. Safi.
Yeye alikuwa 46 mwalimu.
Nenda mpaka 40, asoma 46 twende.
Ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi?
Ni nani miongoni mwenu? Unaona maneno haya? Yesu anawauliza watu, nani amenishuhudia mimi nina dhambi? Petero wa kwanza 2:22. Kwa hivyo Yesu hana dhambi, na hii ndio inamfanya anakuwa mwana wa Mungu wa pekee. Sote ni wana wa Mungu kama jinsi Qur'an ilivyosema. Lakini kwa Yesu anakuwa mwana wa Mungu wa pekee kwa sababu hana dhambi. Soma hii.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
Wa pili. Petero wa pili 2:22. Petero wa pili, samahani.
2:22.
Petero wa pili.
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli.
Hiyo ni wa pili.
Na
Second Peter, rudi ile 1. Ni hiyo hiyo. Ni hiyo hiyo. First Peter 2:22 ni hiyo hiyo. Mpaka 24.
inasema hivi, yeye hakutenda dhambi,
Yeye hakutenda dhambi.
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Endelea tu.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano.
Unasikia Yesu hakutenda dhambi. Na ndio maana tunasema yeye ni mwana wa Mungu wa pekee. 3:16 Yohana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Hata unasikia maneno haya? Ndio maana tunasema Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Yeye hana dhambi. Sisi tuna dhambi ndogo ndogo. Japokuwa sisi ni wana wa Mungu, lakini tuna dhambi ndogo ndogo. Kwa mfano, ama wacha nisitoe hiyo, watasema nimeponyokea. Lakini Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Sote ni wana wa Mungu kulingana na Qur'an ile ilivyoeleza.
Dakika 10.
Dakika 10. Hizo ni nyingi mwana. Hizo ni nyingi mwalimu. Sasa tunaendelea. Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Tunaelewana hapo? Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Sisi sote ni wana wa Mungu. Yakobo 1:18.
Yakobo 1.
18 amegusia hapo.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe.
alituzaa sisi, alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Unasikia? Pia Mungu ametuzaa sisi sote kwa neno la pekee. Ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Ndio maana Allah akiwa kule mbinguni anasema ewe mwanangu. Njoo pinge hiyo. Haraka haraka 8:14 Rumi. Warumi 8:14.
Na 8:14 Inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Warumi 8:14. Nasikia vile andiko linasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ni wana wa Mungu. Sasa tunauliza, Isa aliongozwa na Roho wa Mungu ama hakuongozwa na Roho wa Mungu? Haraka haraka, sura ya 5 aya 110.
Sura ya 5.
Sura ya 5 aya 110.
Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, Ewe Isa mwana wa Maryam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia kwa kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu Jibril.
Atakaposemaje? Unasikia, Isa alikuwa na Roho Takatifu Jibril. Kwa hivyo yeyote anayeongozwa na Roho wa Mungu, huyo ni mwana wa Mungu. Ye Isa bin Maryam kaongozwa na Roho wa Mungu, huyu anakuwa ni mwana wa Mungu. Qur'ani imethibitisha wazi. Luka 4:1.
Luka 4:1. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Na Yesu Unasikia? Yesu akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Yoyote anayeongozwa na Roho wa Mungu basi anakuwa mwana wa Mungu. Yesu kaongozwa na Roho wa Mungu, mwana wa Mungu. Hiyo imepita, haina tatizo. Mathayo 4:1.
Mathayo 4:1 Inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Mathayo 4:1.
Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa. Akaongozwa na nini?
Na Roho.
Akaongozwa na Roho. Marko 3:11, kabla sijasahau. Aliitoa hiyo.
Marko 3:11.
Tumesimamisha wana vizuri, wana wa Yesu. Marko 3:11, kuna kitu kasema pale.
Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Unasikia sasa, ndugu yangu alipokuja akasema, unaona hii imani yenu ya Yesu mwana wa Mungu, hii ni imani ya mapepo. Kwa sababu mapepo ndio waliosema. Hapana, mapepo walisikia maandiko yameandikwa na vitu vinasomwa. Wakati vitu vinasomwa wakasema huyu ni mwana wa Mungu. Tunaelewana? Sasa ili ujulikane ya kwamba Yesu, kauli ya mapepo iliyotolewa na mapepo, Yesu hakukubali ile kauli kwa sababu alijua yale ni mapepo. Yesu akafanya nini? Endelea na andiko.
Akawakataza sana
Unasikia? Yesu akawakataza sana wasimdhihirishe, maana Yesu alijua hawa ni mapepo.
wasimdhihirishe.
Yesu alijua hawa ni mapepo, ndio maana akakataa wasiseme Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa anajua yeye mwenyewe peke yake yeye ni mwana wa Mungu. Wapi? 9:35 Yohana.
9:35 Inasema hivi, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, na alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Yohana.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Yesu akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Yesu akamwambia, umemwona.
Akamwambiaje? Unasikia? Anauliza, ni nani mwana wa Mungu? Yesu anamwambia umemuona, mimi ndimi mwana wa Mungu. Yohana 10:35.
10:35.
Yohana.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliijiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu nalisema
Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema
mimi ni mwana wa Mungu.
mimi Yesu ni mwana wa Mungu. Nasikia maneno haya. Yesu mwenyewe kwa kauli yake ndiye aliyesema mimi ni mwana wa Mungu, sio mapepo. Alafu akaja akasema imani ya mapepo na Wakristo ngoma draw. Kwa sababu mapepo hawa ndio wanaonekana ndio kaanzisha hii imani ya Yesu kuwa mwana wa Mungu. Sio hivyo. Yesu mwenyewe ndio kasema mapepo walikutaka kumdhihirisha, Yesu akawaambia msinidhihirishe, maana nyinyi ni mapepo. Mimi mwenyewe najijua mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo haina haja ya kunidhihirisha. 72 aya ya kwanza hadi ya 4.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala tutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Sema
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Kwa hakika hakujifanyia mke. Unasikia vile mapepo yanasema hapa.
Majini haya yanasema Mungu hakujifanyia mke wala mwana. Kule katika Biblia ni mapepo ndio yaliyosema, yakamwambia Yesu, Yesu akakataa, msinidhihirishe, mimi mwenyewe najua. Lakini katika Qur'ani majini wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujifanyia mke wala mwana. Kwa hivyo imani ya majini na imani ya Waislamu ni ngoma draw. Sasa kama imani ya majini na imani ya Waislamu ni ngoma draw, wote wanaenda wapi? 628. Hiyo hiyo Qur'an.
628.
628.
Na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini,
Awaambieje? Nyinyi majini pamoja na wale mliosema Yesu ana Mungu ana mke wala ana mwana.
hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu
Mna wafuasi wengi sana nyie. Mna wafuasi wengi sana nyinyi. Mungu akasemaje?
na marafiki wao katika wanadamu,
Mko na mpaka marafiki. Hata ni vile sina ile Ashhadu Muslim, si ndio? Tungekuwa na Ashhadu Muslim tungewaonyesha marafiki zao kidogo. Endelea.
watawagombania waseme, Mola wetu tulinufaishana sisi na wao,
Mola wetu. Walinufaishiana na wananufaishiana wenyewe. Endelea.
na tumefikia muda wetu uliotuwekea. Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele.
Mungu atawaambia majini, moto, moto ndio makazi yenu, mtakaa humo milele. Kwa hivyo wanaokuwa imani ya majini ngoma draw, wote wanakwenda motoni. Kwa hivyo masuala ya majini kusema Yesu si mwana wa Mungu, hiyo muache, mfute. Hii haya mkija muifute. Futeni hii haya, hatutaisoma. Kumbukumbu la Torati 19:15.
Kumbukumbu 19:15
19:15 Kumbukumbu la Torati.
inasema hivi: shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote, wala kwa dhambi yoyote, katika makosa akosayo yoyote.
Shahidi mmoja. Katika makosa akosaye yoyote, jambo
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
au unasikia maandiko yanasema kulingana na Biblia tupate mashahidi wawili au watatu watakaothibitisha Yesu kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Shahidi wa kwanza Luka 1:30. Yesu ni mwana wa Mungu, hapa hautopinga. Haupingi hapo, hutapinga, hautapinga wala hauna mpango wa kupinga Qur'ani wala Biblia. Soma hiyo.
Luka 1:30.
Inasemaje?
Malaika akamwambia, usiogope, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Akamwambiaje? Usiogope. Ehe.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ehe.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Tulia pale. Hiyo Qur'ani imefunga, Biblia imefunga. Swali linakuja. Malaika katoka mbinguni. Malaika anapotoka mbinguni anasemaje? Anasema wewe Mariamu utamzaa mtoto, na utakapomzaa mtoto utamuita mwana wa aliye juu, yani mwana wa Mungu. Huyu ni malaika. Yani malaika ako na akili kuliko wengine. Malaika mwenyewe kwa kauli zake. Sasa ukija useme malaika wanadanganya ama wanasema kweli. Malaika huyu anasema atakuwa nani? Atakuwa mwana wa aliye juu.
Muda umeisha, muda umeisha, umeisha.
Nani yuko? Muda umeisha. Wa adha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Takbir! Takbir! Nukta moja tu mwalimu ambao nitakusaidia usije ukaingia kubabaika na lugha. Nitakukaranga au na kukaranga. Kuna kukaranga na kuchemsha. Na kuchemsha hata gari ikichemsha haisongi. Kukaranga mpaka mafuta. Sasa hata nilete mwalimu atumie mafuta kukaranga. Naam. Nafikiri mwalimu ambaye atapanda hapa kwa dakika 10 kuja kumchunguza huyu mchungaji ili amweke sawa, nitamuita Ustadh Sheikh Isa. Nani? Ustadh Isa George Luvanda. John Luvanda, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu katika imani na ndugu zangu katika Adam, kwanza nashukuru kupanda katika jukwaa hili, japokuwa Al-Akhi Sasaka ndiye alikuwa akitajwa sana na mwalimu, manake alikuwa anamtaka sana Sasaka ili aweze kuja kuzungumza hapa, lakini bahati nzuri mwenyekiti akaona simamishe bonge la mtu. Sasa nikiangalia ubonge huu kwenda kumlalia yule, si hatari? Takuwa hatari sana, lakini hakuna budi, lazima nizungumze. Waislamu, mimi mgeni hapa toka Tanzania. Dakika moja tu ya introduction mwenyekiti, ili watu wajue wanazungumza na nini. Dakika moja inshallah. Samahani, lakini mimi ni mgeni na ni moja katika watu ambao tumeleta hii kazi hapa Kenya. Kwa jina naitwa Isa John Ruvanda. Nimezaliwa katika Ukristo, nimelelewa huko, nimesoma huko mpaka nimekuwa bishop wa makanisa ya Lutheran Church na nikaingia katika Uislamu, alhamdulillah. Ni neema za Mungu, na ndio tumeleta hii kazi Kenya mwaka 1991. Pengine wengine walikuwa bado wako shuleni, hawajui hata kinaendelea nini duniani. Lakini nimalize nianze muda wangu, muda umekwenda sana. Mada, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Lakini nilipewa taarifa hapa kwamba kipindi cha nyuma kumejadiliwa hapa kwamba je, Yesu ni Mungu? Nadhani nyinyi mtakuwa mashahidi. Sasa kama amejadiliwa Yesu kuwa ni Mungu, vipi Mungu tena ashuke cheo awe mtoto? Hivi sisi hatujiulizi? Kutoka kwenye ungu kule kaporomoka Yesu mpaka kaja kuwa mtoto, hatujiulizi? Ndio maana Qur'ani kasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima liyundhira ba'san shadidun min ladunha wa yubashshira almu'minina alladhina. Mungu amesema ndani ya Qur'ani, kazi ya Qur'ani kiwaonye wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto. Sura ya 18 aya 4. Nisomee haraka haraka. Fanya haraka tusome tuweke sawa hii mada. Maana naam.
18 18 aya 4 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Ndio.
Na kiwaonye
Qur'ani kazi yake kubwa na kiwaonye
wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
ndio Wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto. Mimi na wewe tuna watoto 6, 7, 8. Sasa sijajua Mungu wa wenzetu anatumia uzazi wa majira, maana toka miaka yote hata kamoja tu, na ndio kanasumbua akili za watu wote, katoto kamoja tu. Twende.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili.
ndio Mungu anasema wao hawana elimu juu ya jambo hili,
wala baba zao.
Qur'ani kasema hata baba zao hawana elimu juu ya jambo hili kwamba Mungu ana nini? Ana mtoto. Ndio maana kijana hapa anatatalika akasema, sisi tunapokusudia kwamba huyu ni mtoto wa Mungu, si kama vile Mungu ana mke. Sasa kama hana mke amempataje huyu mtoto? Kaenda kuiba hospitalini. Ndio maana Qur'ani kasema hawa hawana elimu.
Tunapata nao tabu kujadiliana na watu ambao elimu hawana. Ukiwaambia hivi anakupeleka hivi, ukimwambia hivi anakupeleka hayo. Mungu katoa wapi huyo mtoto kama hana mke? Sasa jibu lake kamili, mimi nilitaka kumwambia hivi, ili uonekane kwamba wewe una elimu na kichwani zimo, utuambie Mungu huyu ana mtoto kwa mama gani? Unaleta habari za kwamba ni mtoto wa huruma, ni mtoto wa mapenzi, mtoto wa jirani yako, wa kwako pia. Tungeoana? Tusingeoana kwa akili hizi. Maana kila ukitaka kuoa unasema mtoto wa jamaa yangu huyu tumwache. Wote watoto wako. Ndio maana Mungu akasema hawana elimu juu ya hili jambo. Sasa jambo lenyewe hili limekaaje ili kujua kwamba kweli huyu mtoto ni wa Mungu? Labda Biblia iwe inasema uongo. Naomba unisomee kitabu cha Luka 2:21. Anzia pale malaika alipokuwa amemtembelea Mariamu. Usikilize habari yake. Nianzilie hapo.
1:26.
Naam, 1:26. Sikiliza hii habari, msifiche fiche. Ndio maana Qur'ani inaweka vitu wazi.
Inasema
Twende.
mwezi wa sita,
Mwezi wa sita,
malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu,
alitumwa na Mungu mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, Huyu mwanamwali ni bikira, hajaguswa na mme. Twende.
jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Ndio. Ndio. Mariamu
Akaingia nyumbani kwake akasema,
akaingia nyumbani kwake akasemaje?
salamu uliyepewa neema,
Salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Akafadhaika sana,
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
akawaza moyoni, fanya haraka, muda umekwenda.
Malaika akamwambia, usiogope Mariam,
Ndio, usiogope Mariamu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake Yesu.
na jina lake utamwita Yesu.
Kazi ya kuwapa watu mimba ni Mungu. Unaweza ukawa na mkeo kila siku unaingia kwenye uwanja wa Taifa, lakini ukifika mwisho wa mwezi draw, mechi haina kitu. Huyu hajapata kitu, huyu hajapata kitu. Mnaanza upya mpaka Mungu aseme mechi ya leo lazima mtu apigwe. Ndio unaamka asubuhi mkeo unamkuta na tema tema mate, unajua tayari chuma kishakubali.
Takbir!
Twende. Mnaleta ujanja hapa, twende.
2:21 inasema hata zilipotimia siku nane za kutahiri,
Ndio. Weye bado Mariamu aliuliza mtapataje?
bado dozi inaendelea pale pale.
Maana anataka hapo ajue mechi itachezwaje.
Inasema tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ndio. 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 Sawa.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Ndio. Mwana wa aliye juu. Twende.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake,
Baba yake. Usimwone sasa Biblia inaanza kusema Daudi atapewa kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Ndio.
ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Ndio. Ndio.
Mariam akamwambia malaika, itakuwaje neno hili?
Itakuwaje hili neno?
Maana sijui mume.
Maana mimi si, unaona wenye akili wanajua mtoto huwa hapatikani mpaka ipite kuchi kuchi hotae. Sasa Mariamu anataka ajue kabisa itakuwaje. Twende.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu
Akajibu Sasa sikilizeni wasikilizaji, Roho Mtakatifu
atakujilia juu yako
atakujilia juu yako Subiri.
na nguvu
Mariamu anaambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yake. Manake Mariamu yuko chini, alafu anakuja Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
juu.
Twende. Twende.
Inaendelea akisema, na nguvu zake aliye juu
Ndio. Na nguvu Zake aliye juu, uwezo wa Mungu ndio maana zitakufunikeni kama kivuli.
Zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo,
Yani kwa maana hapo kuna vitu hivi, kuna Mariamu na Roho Mtakatifu wamefunikwa na nguvu ya nani? Ya Mungu. Twende.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa
Kwa sababu hiyo hicho Mungu yuko mbali, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Umeona maneno hayo?
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kitaitwa kitakatifu. Subiri wewe, piga makofi tu ndio ujue kwamba wizi uliopatikana tendo afanye Roho Mtakatifu na Mariamu, alafu mtoto apewe nani?
Mungu.
Yaani wewe jirani yako atembee na mkeo, alafu mtoto nipewe mimi, inaingia akilini? Si watajua huyu baba hana wivu?
Hamna
Atajua huyu baba hana wivu. Na tunaongea, wewe piga makofi tu, maanake ukipiga makofi unakubali na mkeo naye azae na jirani yako, alafu unasema akitanda akizai haramu, maadamu mimi nimekosa basi twende. Akauliza huyu bwana akasema hivi, katika Qur'ani tumeambiwa kwamba huyu Ibilisi naye ana kizazi chake, ana kizazi chake. Kizazi cha Ibilisi ni nani?
Haya, mwalimu, muda umeisha.
Asante sana.
Waislamu takbir! Takbir! Raha si raha. Raha kabisa. Raha kabisa. Kwa sababu mambo yako wazi. Nafikiri ni muda wao wa dakika 10, alafu tuende kwenye uwanja wa maswali inshallah. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amekubali Yesu ni mwana wa Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Basi nakaribisha mwalimu wangu akaweze kumtengeneza vizuri mahali ameachia Yesu ni mwana wa Mungu. Malizia kazi, hakuna kazi hapa leo, kazi imekwisha. Karibu mwalimu wangu, kuja ngumi.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa sababu kazi imeisha.
Kabisa.
Kazi imeisha.
Bishop.
Mimi nilifikiria kwamba Sasaka atakuja. Sasa ameweza kupatia pote ya mbali, na aliposimama hapa, kitu cha kwanza nilipomsikia alimemwona Omari akafikiria kulala vile alivyokuja jana kalala kwa gari, anaanza kusema ule nikimlalia itakuwaje? Sasa sijui yeye alikuwa anafikiria bado ako kitandani. Hizi ni matatizo. Alafu jambo la pili ni kwamba akasema alikuwa bishop, kasema yeye, na kwa sababu alikuwa bishop, Sasaka akasema alikuwa mtoto wa mchungaji, akaacha uchungaji akaingia Ukristo. Unajua watu tunawapenda sana, na kwa sababu tunawapenda, huwa kitu cha kwanza tunawapatia salamu. Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:18, niwapatia salamu zenu.
Yohana ni wa kwanza. Yohana wa kwanza inasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba
2:18 inasemaje? Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo kama hawa yuaja, hata sasa, hata sasa wapinga Kristo kama hawa wengi kama hiyo laini yote wamekwisha kuwapo.
mpinga Kristo yuaja, hata sasa, hata sasa, wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo, Kwa sababu hiyo, najua ya kuwa ni wakati wa mwisho,
Kwa sababu hiyo wajua kuwa ni wakati wa mwisho.
Walitoka kwetu,
Kwani kama hawa walisema walikuwa kwetu, walitoka kwetu kwa sababu gani?
lakini hawakuwa wa kwetu,
Lakini hawakuwa kwetu, ndio maana akatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Maana
Sasa tulia msomaji. Kwa hivyo kwa sababu hawakuwa wa kwetu, katoka. Hili nini?
Maana kama wangalikuwa wa kwetu,
Ndio kama hawa wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka hawa ili wafunuliwe kwamba
wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
si wote walio kwetu. Kwa hivyo hawa wako wa kwetu, ndio maana akatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru kwenda kwenu kwa sababu mshatumalizia kazi.
Bishop huyu hatumtaki.
Sasa sisi hatuna haja na bishop. Wewe afadhali huko ulikoenda potelea mbali huko. Hatuna haja na wewe.
Hata rudi hapo tena.
Sasa
Huu ni uwanja wa maandiko Bishop. Kama ulikuwa bishop, potelea huko ambako hakusoma. Kwa nini hakusoma? Kitabu cha Qur'ani sura ya 2 aya ya kwanza na pili inasemaje?
Sura ya pili aya ya kwanza na ya pili.
Qur'ani 62.
62 Aya
Aya ya pili. Kwa nini huko alikwenda kuna nini?
62 aya ya pili inasema, yeye ndiye aliyeleta mtume
Inasemaje? Sasa mtume kaletwa katika watu wasiojua kusoma, Sasa mtume kaletwa kwa watu wasiojua kufanya nini, msomaji?
katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao kusoma.
Huyu akaenda kwa watu wasiojua kufanya nini?
Kusoma.
Sasa potelea mbali huko ambako hakusomi. Sisi huko tunasoma. Kaa huko huko. Akatoka pale akaenda katika Qur'an sura ya 18 aya yake ya 4.
Hiyo imeingia.
Mimi nilikuwa nangojea Sasaka atakuja hapa. Sasaka nilikuwa nakutamani sana ngao kanyage hapa. Unalemea huko bwana.
18:4 inasema, na kiwaonye wale wanaosema,
Inasemaje? Hiyo Sasa sikiliza pointi. Anayesema alikuwa bishop, andiko alilotoa katika Qur'an sura ya 18 aya 4 inasema kwamba na kiwaonye kina nani?
wale wanaosema
Wale wanaosema. Kwa hivyo kitabu hichi kinaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Sasa hao ambao kinawaonya ni kina nani, msomaji?
Naam,
Hao ambao kinawaonya ni kina nani?
nimefika.
37 149. Nasemaje?
Waulize Makureshi.
Sasa kumbe wanaonya ni kina nani, msomaji?
Makureshi kabila la Muhammad.
Sasa mimi nawashangaa, kumbe bado wao ndio wanaonywa, Makureshi ndio wanaonywa, sio sisi. Kwamba sisi tunapodai ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, si maneno yetu kwanza, hatudai, bali tunayasoma wapi? Kitabu cha Yohana sura 8 aya 54.
Yohana 8.
Mimi ninatamani ya kwamba Sasaka akanyage hapa. Alafu jana nikamshangaa aliposimama hapa akasema kwamba kila mmoja anaposimama akiongea anajua lugha yake. Sasa mimi nikamshangaa yeye anajiita Mkikuyu wakati ambapo ni Mkamba. Tangia lini Mkamba akajua nini Kiswahili? Mwambie Mkamba aseme gari atasema ngari. Wana wanacheza wewe. Ah, soma andiko.
Hiyo kali.
Soma andiko.
8:50 ngapi?
Nimesema 8:54.
Inasema Yesu akajibu,
Inasemaje? Sasa anayesema mwenyewe ni Bwana Yesu. Yesu akajibu akasema nini?
nikijitukuza mwenyewe
Nikijitukuza mwenyewe
utukufu wangu si kitu.
utukufu wangu si kitu.
Anitukuzaye ni Baba yangu
Anayenitukuza ni Baba yangu ambaye ni Yusufu ama nani?
ambaye ninyi mwanena kuwa
Ambaye huyo Baba wangu nyinyi mnanena kuwa ni Mungu.
ni Mungu wenu,
Ni Mungu wenu. Kumbe sasa anayemtukuza Yesu ni baba yake, ambaye baba yake ya Yesu anayemtukuza ni nani, msomaji?
Mungu wa mbinguni.
Sasa tuulize, je, ni kweli huyo Mungu yuko mbinguni? Maana hapa hatuji kuongopea. Sasa usiniangalie, niangalie vizuri, ni mimi nilikutamani sana ukanyage hapa. Kitabu cha Zaburi 115 aya ya 3.
Inasema 115 aya 3. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Lakini Mungu wetu Sasa Yesu anasema Mungu wa baba yake yuko wapi, msomaji?
Mbinguni.
Zaburi nasema Mungu wetu yuko wapi?
Mbinguni.
Sasa njoo ufute hilo. Njoo ufute hilo. Na unajua, wacheni niwaambie ni wote ambao tumehudhuria hapa. Jambo la kwanza, mimi nataka niseme kwamba nikisimama katika mkutano huu huwa nahurumia nikiona kwamba mkutano umepotea. Kwa nini mkutano huu umepotea? Kitabu cha Qur'an sura 29 aya 13.
20.
Tunahurumia mkutano huu hadi tuje tufanye mchezo hapa tuwachekesha, hatimaye mpotee. Hiyo itakuwa ni aibu kwetu. 29 aya 13.
Na hakika wataibeba mizigo yao
Sasa ni kwamba ndio maana tumekanyaga katika kiwanja hiki ili tuwaambie aliye kweli, na tukiwaambia kweli kama tutawadanganya, andiko linasema kwamba tutabeba madhambi yenu
na mizigo mingine pamoja
Kwa hivyo tutabeba madhambi yetu na kisha madhambi ya watu wengine. Endelea.
na mizigo yao,
Sasa sisi hatutaki kubeba mizigo ya dhambi kwa sababu kuwadanganya, ndio maana tumesimama. Endelea.
nayo ni mizigo ya dhambi
Ni mizigo ya dhambi za nini?
za kuwapoteza wenzi wao.
Za kuwapoteza. Nyinyi Waislamu mnapotezwa na hao walimu. Mada ya leo si uungu wa Yesu. Bishop, si uungu wa Yesu. Unapokuja hapa si uungu wa Yesu. Mada ya leo, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Kwani hukusikia? Ulikuwa umekaa muda huo wote kuwa unasikia chochote? Ili Sema kwamba uungu, uliambiwa ni uungu hapa?
Ni size.
Eh?
Size ndio mtihani.
Oh, kwa hivyo hata pengine masikio alikuwa huenda pengine alikuwa ameziba. Sasa ni kwamba hatutaki mpotee, na ndio maana tunasimama hapa ili tuwaelekeze ili mkapate njia ya wokovu. Kwa sababu gani? Kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza sura yake ya 4, nataka uanzie haya yake ya 9.
Yohana wa kwanza 4:9 inasema, katika hili pendo la Mungu,
Inasemaje? Inasemaje? Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu
lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee
amemtuma mwanawe pekee ili ulimwenguni ili nini?
ulimwenguni Ili tupate uzima kwa yeye.
Ili tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kutumwa kwa Yesu si hivi hivi bishop, na ndio maana ukaepa ndio usipate uzima wa milele. Endelea na andiko.
Inasema, Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu,
Inasemaje? Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu,
bali kwamba yeye alitupenda sisi,
bali Mungu mwenyewe ndio katupenda sisi, akamtuma mwanao ili nini?
akamtuma mwanawe Kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kisha wapenzi,
wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi,
ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, Imetupasa sisi kupendana.
imetupasa na sisi kupendana.
Ndio maana tunawapenda hata mabishop tunawapenda, tunawahurumia, kwa sababu ndio maana tunawaambia kwamba wamkubali Yesu kama mwokozi wasalimike, mkikataa motoni. Kwa nini? Kitabu cha Yohana 1, Yohana 3, nataka kuanzia 35 36.
Inasema Yohana 3:35. Baba ampenda mwana.
Sasa Baba ampenda mwana,
naye amempa vyote mkononi mwake.
Naye amempa vyote mkononi mwake.
Amwaminie mwana.
Sasa nataka tutulie pale msomaji. Andiko nasema kwamba hamwaminie Bwana, amwaminie mwana. Nataka nione kwamba wale ambao wanaamini kwamba Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu, mikono juu.
Mimi hapa.
Wale ambao wanaamini ya kwamba Yesu mwana wa Mungu, mikono juu. Wamwaminie mwana.
Sasa kwa Facebook.
Haya.
Amwaminie mwana, yuna uzima wa milele.
amwaminie mwana Yuna uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana,
asiyemwamini mwana kama hawa, Kama hili kundi ni kwamba halina uzima, bali ni wapi?
hataona uzima. Bali ghadhabu ya Mungu,
bali bali ghadhabu ya Mungu inakalia hili kundi lote hili hili
inamkalia
hili. Na ndio maana tunawahurumia ndugu zangu.
Muda umeisha.
Ndio maana tunawahurumia. Hebu Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majini wamesema Yesu si mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe akasema Yesu ni mwanawe. Angalia, utafuata ya majini ama ya Mungu, atachagua wewe. Basi masaa haya ni wakati wa maswali. Kuuliza swali dakika 3, kujibu swali dakika 5. Na kwa sababu kuuliza swali dakika 3 na kujibu swali ni dakika 5, tumekubaliana na chairman wenu, tushaongea, tumekubaliana. Akaomba kwamba Waislamu waanze kuuliza swali. Nikamwambia hakuna shida, kwa sababu kuna jambo lingine nataka kufanya. Tukasema sawa. Kwa hivyo tafadhali namkaribisha mwenyekiti mwanza akaweze kuzungumza.
Waislamu takbir! Hebu tujuane Waislamu, tuonane. Takbir! Takbir! Unajua kazi hakuna. Haya alikuwa malalamishi bure haya. Na tunasema malalamishi wapi? Malalamishi wapi? Kotini. Hapa maandiko peke yake. Sasa sisi hatuna kazi kwa sababu mwalimu wa kwanza alitangulia akasema kwamba sisi hatumaanishi kwamba Yesu kazaliwa na Mungu. Wao waulize. 9:14 baba.
Bwana Yesu asifiwe. Wameingia baridi, hata kuuliza swali kuna washinda. Ameingia baridi, kaeni hivyo baridi. Mwalimu kuja ulize swali. Mimi leo na vidume vikali, hakuna kubabaika hapa. Hapa hakuna kitu, hakuna kazi. Ni kujishasha tu leo. Hakuna kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mwalimu wangu.
Haya, asante sana. Dakika 3.
Leo 3-0. Haya. Tunasema hii sura ya pili aya ya pili. Sikiza swali vizuri. Alafu nashukuru sana Bishop. Yaani Bishop alipokuja hapa amepiga injili hapa. Akasema huyo Yesu, mwisho akapotelea. Huyo Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye mwenyewe amepiga injili hapa. Asante sana Bishop. Yaani amekumbuka vile alikuwa anahubiri kule. Endelea kuhubiri huko. At least wasaidie wenzako. Sura ya pili aya ya pili.
Kitabu gani?
Suratul Bakara.
Inasema sura ya pili aya ya pili. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ngoja gari ipite. Alafu wainulie juu. Ngoja gari ipite, alafu utawainulia juu. Asante sana dereva. Haya, soma sasa.
Hiki hapa ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Hiki ni kitabu Waislamu wanaamini ya kwamba Qur'ani haina shaka. Wanaamini Qur'ani haina nini?
Shaka.
Haya, moja kati ya shaka ambayo Qur'ani ambayo haina kulingana na vile wanavyoamini ni hii hapa, sura ya pili 116.
Sura ya pili 116.
Moja ya shaka ambayo Qur'ani haina ndio hii.
Na makafiri husema, inasema Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu.
Soma ile maelezo yake.
Kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Safi. Ehe. Ehe.
Lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adam pia ameitwa mwanawe.
Ehe.
Na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Ehe.
Tazama Luka 3:38.
Endelea.
Hapana shaka kuwa.
Sasa sikiliza hapa Muislamu. Qur'ani imesema ya kwamba Qur'ani yenyewe ni kitabu kisichokuwa na shaka. Sasa moja ya shaka ambayo Qur'ani haina, sura ya pili 116 inasema hapana shaka kuwa, moja ya ile shaka ambayo Qur'ani haina, hapana shaka kuwa wana wa Yesu ni wana wa mapenzi na huruma. Swali langu ndogo tu, Qur'ani ina shaka ama haina shaka?
Waislamu takbir! Mimi sinawaambia hakuna kazi. Amekubali kwamba Yesu hakuzaliwa na Mungu, si huyo? Simemsikia sasa hivi. Sasa kazi yetu gani sasa? Sasaka, muda ni wako, dakika 5 za nguvu. Alafu uliza wewe, piga mpaka 8 kwa sababu unauliza swali kabisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Alfaradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waislam takbir. Waislam takbir. Walianza kitambo, mwalimu wa kwanza alipokuja hapa Sasaka Sasaka, mwalimu wa pili akija hapa Sasaka Sasaka. Sasa mwenyekiti amehama akakaja kwa walimu, ndio yule amekaa kule. Kesho utamkuta barabarani huko, unaenda polepole tuzikwambia hapo urudi tena. Alitoka kwenye kiti akakuja huku, sasa ameenda kule, kesho kule. Semeni inshallah. Mwalimu alitoka hapa ndio ex Bishop Isa akasema hawana elimu. Mwalimu ametoka hapa anaitwa Omari, eh? Omari wewe si msomi. Sababu gani sema si msomi? Amesoma kitu kinaitwa commentary au maelezo ya shekhe, kisha akasema Qur'ani inasema. Qur'ani ambayo inasema ni ile mwalimu wako alianza kusoma sura ya pili 116. Hiyo ndiyo Qur'ani sasa. Qur'an sura ya pili 116. Hiyo ndio Qur'an. Hii ingine ni commentary, sio Qur'ani. Wewe namna gani ushindwe katika jina langu? Twende wewe.
2:116 inasema, na makafiri wanasema.
Teremka. Sasa hiyo ndio Qur'ani, ni tafsiri ya Qur'ani hii. Mwalimu alisoma hapo akamwambia hapana, enda kwa maelezo yake because hii inamaliza. Maliza.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Makafiri wanasema Asante.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu.
Ameepukana hilo Mwenyezi Mungu.
Bali ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini.
Asante.
Si watoto wake.
Sio ndio aya. Mungu hana mtoto, lakini kwa kuwa ni si msomi, hakutaka aya isomwe, alizacha aya akaenda.
Kwa maelezo ya shekhe ama commentary ya mwandishi. Waislamu hatufuati maelezo ama commentary, tunafuata aya za Mwenyezi Mungu. Quran sura ya 9 aya 30. Twende.
9:30.
Hiyo ndio tafsiri ya Qurani, commentary tunawaachia nyinyi. Twende.
Inasema
Naam.
na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unajua pale neno kafiri kujikani ni nani? Sasa Qur'an inaweka wazi ni nani huyu kafiri. Twende.
Na Wakristo nao wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Haya ndiyo wayasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Pasina, ndio wanayaiga Twende.
Mwenyezi Mungu aangamize.
Hapo ndio kuna kizaazaa. Mungu akiwaangamiza ni hatari sana, ni hatari sana.
Wamegeuzwa namna gani hawa?
Na Mungu ashawauliza swali ndani ya kitabu chao, Isaya 51:1. Naniangalia.
Ni 51
Mungu alikuwa ashauliza swali na hawajai kujibu.
na halijibiki.
Twende wewe. Na ndio ex-bishop kauliza kama Yesu mwana wa Mungu kwa mama gani? Swali hiyo. Twende.
Isaya
51:1 ama 50:1.
51 inasema, Bwana asema hivi,
Haraka haraka tembea. Ndio. Yaani Mungu asema hivi, iko wapi?
iko wapi? Iko wapi
Mungu anauliza iko wapi hati ya talaka Asante.
hati ya talaka ya mama yenu, ya mama yenu ambayo kwa hiyo hati naliachana naye.
Ehe. Ndio. Kama Yesu mwana wa Mungu, mkija hapa mtoe hati ya talaka ambaye Mungu kampatia mke wake ambaye mmemzaa naye Bwana Yesu. Kama hamna, Yesu si mwana wa Mungu. Quran sura ya 2 12:1. Twende. Twende haraka.
Sura ya pili
12:1.
112:1
Asante, tembea. Hii ndio imani ya Kiislamu. Tembea haraka haraka, Sema.
inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Asante.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ehe. Ndio. Asante.
Hakuzaa
Mwenyezi Mungu lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad.
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata maji moja.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Huyo ndio Allah, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana hata moja. Swali, wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Yesu mwenyewe, si nyinyi msemee. 1:49 Yohana, tembea.
Yohana 1:40
1:49. Yesu mwenyewe azungumze. Omari umeniita mwenyewe, sijui ni Omari gani hiyo sura ya Kiislamu hauna nuru ilipotea. Chukua Anthony, Philip ama nani? Hii Omari jina kubwa. Ukiitwa Omari nuru ya Kiislamu inaonekana hapo, nuru hauna bwana. Hii sura ni ya kanisani. Twende wewe.
Inasema 1:49 inasema, Nathanaeli akajibu akamjibu, Rabi, wewe mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Wewe u mwana wa Mungu. Wewe ndio mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini?
Yesu akajibu, ndio. Ehe. Waamini? Tembea haraka haraka.
Mwalimu, dakika zimeisha. Sasa hiyo unaenda tatu za kuuliza swali.
Maliza andiko langu.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndio.
Akamwambia, amini amini namwambia,
Ehe. Amin, amin nawaambia.
mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Asante. Na Yesu Kristo kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Anasema yeye ni mwana wa, kwa maana binadamu ikizaa inazaa binadamu.
Adamu.
Mariamu alikuwa binadamu akazaa mwanadamu. Amemzaa kivipi? Quran sura ya 3 aya yake ni 45.
Inasema inasema
Hey. Huku ndio kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Msilete msingizio hapo, Yesu mwana wa Mungu, Mungu azai. Twende.
kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Aha. Aha. Ewe Mariam, Mungu anakupa habari nzuri ya kumzaa mtoto bila mwanaume, bali
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa.
asante. Aha. Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Aha. Huyu ndio Bwana Yesu. Quran sura ya 4 aya 174.
4:174 inasema, enyi watu, imekufikieni dalili kutoka kwa Mola wenu,
Naam. Enyi watu wa kitabu. Asante.
na tumekuteremsheni nuru iliyo dhahir.
Asante.
Ama wale wasioamini Wasioamini Mwenyezi Mungu na kushika sawa sawa.
Ndio. Aha. Aya 71.
71.
Mnyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
Naam. Asante.
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa mambo ya kweli.
ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam
Isa bin Maryam Kwanza sifa yake ni mtume wa Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu,
na ni tamko. Yesu aliumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu alipompelekea Maryam,
alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
na Yesu ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu Kama roho zingine.
kama roho nyingine.
Mbona mnachanganyikiwa nyinyi mapasta? Swali yangu nyepesi sana. Swali yangu nyepesi sana. Wapi aya katika Biblia? Wapi aya katika Biblia? Mungu asema Yesu ni mtoto wangu. Nyepesi. Nyepesi tu. Mungu asema Yesu ni mtoto wangu. Si Yohana aseme, sio Mathayo ama Petro. Mungu asema Yesu. Anababaika. Leteni hapa narudi. Haya, mwenyekiti karibu.
Waislamu takbir! Tunawaambia kazi hakuna. Kazi hakuna. Bado wao waje wajibu swali sasa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Si nimekwambia leo ni baridi tu, hamna kitu. Hakuna. Basi ni swali. Ati wapi aya? Hebu kuja. Kuja hata mbio mbio, hakuna kitu hapa. Wameingiza baridi leo. Jamani, mmelala wapi jamani? Waislamu hawa watu wapatieni pesa ya kutosha, wakule vizuri, washibe, wapeleke mada vizuri. Karibu mwalimu wangu.
Asante bwana mwenyekiti. Naona njaa ndio nyingi, ndio maana leo wamelemewa mna mada. Sasa tisa ndio wamekosa. Kumbe mnajua eh? Wapatieni tisa hao walimu wenu ndio kesho wajibu mada. Sasa nataka niweze kushukuru. Bwana Sasaka akasema ya kwamba jana heti nilikuwa mwenyekiti kisha nikashuka nikaenda pale, kesho nitakwenda kule mbali. Jana najua alipokuja hapa ni kwamba alianza kunihitaji, nikamwambia niko tayari, tutasimama na wewe. Sasa leo umebabaika, unaniletea bishop. Bishop naye anaenda potelea mbali. Sasa mbabakiana nani? Maana uliniita mimi nimekuja, unaanza kukimbia. Alafu jambo la pili, nyinyi Waislamu sikilizeni. Swali namna linavyoulizwa na namna linavyojibiwa. Mwalimu wetu ameuliza swali. Kitabu cha Qur'an sura ya 2 aya ya 2, usome hiyo. Inasema kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Sasa akauliza swali lake kwa mujibu wa 2:116 maelezo. Soma msomaji. Nataka msikilize tu majibu namna yanavyoulizwa na namna walimu wenu wanavyojibu, ndio mjue wamelemewa kweli. Ongezeni walimu Waislamu. Hawa hawana, hakuna walimu hapa.
20116.
Soma.
Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa.
Sasa akasema maneno hayo ni kwamba wao hawayaamini. Yako ndani ya Korani ama yako nje ya Korani?
Hii ni Qur'ani mwalimu.
Hebu yasome sasa ili wajue yako ndani ya Korani.
Hii ni Qur'ani.
Sasa angalia, ndio nimewaambia walimu wenu wamelemewa, maneno yako ndani ya Korani wanayakataa leo. Sasa Waislamu si mmeisha? Huyo ndio Uislamu unaisha pole pole. Taongezeni walimu. Kumbe maneno yako ndani ya Qurani, mwalimu wenu anakaa akaja kalemewa. Na ndio maana nilisema kwamba huyu bwana si mwalimu. Na ndio anaongea Kikamba tu kiujanja ujanja kijiingiza kwa Wakikuyu. Yaani wewe badala kubali nini kabila yako nakataa, unaingia kwa Wakamba. Unaingia kwa Wakikuyu wakati ambapo wewe ni Mkamba. Sasa swali ambalo ameuliza swali vizuri sana ya kwamba wapi Mungu anasema kwamba wewe ni mwanangu. Hiyo ndio ndio limemtatiza.
Naam.
Wapi Mungu anasema kwamba wewe ni mwanangu? Oh, sasa kumbe anakuja na ujanja ya kwamba mada, angalia mada, pengine ndio nikasema kwamba ule si mwalimu. Mada hapa imesema mtoto ama mwana. Nataka muangalieni tu. Ndio nikamwambia hamna walimu. Mada imesema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa yeye anauliza mtoto, si ni mweleweje huyu? Sasa kitabu cha Mathayo 16 aya yake ya 13, wapi Mungu anasema kwamba Yesu ni mwanawe? Huyu bwana kalemewa. Yaani anakuja kuuliza mtoto wakati mada ni mwana wa Mungu. Vipi wewe?
Kumbe sasa ni lugha nakusikia kule, lakini wewe si chochote. Kitabu cha Mathayo 16:13.
Mpaka sekretari nje amebabaika. Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Soma. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, hata wachane na hiyo.
akauliza wanafunzi wake akasema,
Sasa hapo ni Yesu anajidhihirisha. Wapi Mungu anasema kwamba Yesu ni mwanawe? Kitabu cha Mathayo 3:16 mpaka 17.
naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia,
na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama,
akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
sauti kutoka mbinguni kusema, huyu huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
huyu huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nilisema kwamba hapa ni kama napiga ndebe ambayo hazina kitu, hawa hawana chochote. Sasa twende katika kitabu cha Waebrania 5 sura yake ya 5.
Waebrania 5 sura ya
Nendeni mjipange kesho muje vizuri. Leo mkamba sijui mlilala wapi.
inasema 5:5 Waebrania, vivyo hivyo Kristo naye
Inasemaje? Inasemaje? Hivyo hivyo Kristo naye
hakujitukuza nafsi yake
hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ambaye amemwambia ni nani, msomaji?
Mungu.
Tatizo hili sasa, kesho ukija nenda angao fikirie, ndio uje kesho ukiwa na elimu, ama kama pengine umeelemewa, kesho uongezee walimu. Alafu tukasema kwamba ndani ya Qur'an ni kwamba inakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Qur'an sura 31 haya nambari 16.
31 Qur'ani
Haya nambari 16.
31:16 inasema hivi, na wasome mada vizuri.
Inasemaje? Wende wajiandae kwa mada vizuri kesho.
Wasome pale vizuri. Ewe mwanangu,
Sasa kumbe anasema ewe mwanangu nani, msomaji?
Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mwanangu.
Kwa hivyo anasema ewe nani? Sasa Mungu anasema ewe mwanangu ndani ya Qur'an. Leo.